Mtazamaji wa Sematv, ni siku ya sita, bado tuko hapa katika viwanja vya shule ya sekondari ya Popote katika jiji hili la Tanga, mahali ambapo maonyesho ya kitaifa ya wiki ya ujuzi na ubunifu yanafanyika hapa, na leo tumepata fursa sisi kama Sematv kufika katika banda la chuo cha bahari Dar es Salaam, au inaitwa Dar es Salaam Marine Institute, na hapa tutajifunza mengi kuhusiana na chuo hichi, kozi gani wanatoa, na ukijiunga na chuo hichi ukitoka utakuwa nani na kuna fursa gani za wewe kunufaika na soko la ajira. Tuko na mtaalamu hapa atajitambulisha majina yake na moja kwa moja atatoa maelezo mafupi kuhusiana na chuo hichi na pia atatueleza zile kozi ambazo zinapatikana katika chuo hichi. Habari yako kaka?
Asante. Kwa majina naitwa Captain Mohamed Kauli. Ni mhadhiri, ni afisa wa meli na pia ni mkuu wa idara ya usafirishaji majini katika chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute. Dar es Salaam Maritime Institute almaarufu chuo cha ubaharia au chuo cha bahari ni chuo ambacho kimesajiliwa kwa sheria ya bunge namba 22 ya mwaka 1991, kikiwa kimepewa majukumu makuu matatu ya kutoa mafunzo yanayohusiana na elimu ya bahari na ubaharia, kufanya tafiti za masuala ya usafirishaji majini, na pia vile vile kutoa ushauri elekezi kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi. Katika kutoa taaluma, DMI inatoa taaluma katika njia mbili, kwa maana taaluma za kiprofession na taaluma za kiacademic. Mafunzo makuu ambayo wanatoa DMI ni ubaharia, na hilo ndio lengo lilikuwa la kuanzishwa kwake, kutoa wafanyakazi ambao watahudumu katika meli za kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo katika kutoa taaluma hiyo kuna kozi ambazo ni moja kwa moja ni za ubaharia au za wafanyakazi kwenye meli, ikiwemo kozi za uongozaji meli, kozi za uhandisi wa meli, kozi za upishi au hospitality kwenye meli na kadhalika. Lakini katika uwanja wa academics tuna kozi pia za usafirishaji majini, tuna kozi za logistics na tuna kozi za ununuzi na ugavi. Kozi hizi zote ni kuanzia certificate, basic certificate, diploma, degree mpaka masters. Baharia kwanza ni neno limetafsirika vibaya, lakini lina maana ya kwamba ni mfanyakazi wa kwenye chombo cha majini, kwa maana mfanyakazi wa kwenye meli. Zamani nature ya ubaharia ilikuwa inahitaji uwe timamu zaidi wa mwili kuliko hata vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya nature ya wanaume. Wanaume walikuwa wanafanya kazi sana za ubaharia kuliko wanawake. Mazingira hayakuruhusu. Lakini kwa sasa kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, meli zimekuwa zimeboreshwa zaidi, zimekuwa sophisticated, zina shughuli zile zile lakini zimeboreshwa, hata jinsia yoyote anaweza akafanya, mwanamke au mwanaume. Na sasa kumekuwa na mwamko mkubwa kabisa wa wanawake kuingia katika tasnia ya bahari. Tuna mabaharia wengi wanawake sasa hivi duniani, wanaongezeka kadri siku zinavyokwenda, na pia tuna wanawake wengine katika sekta nyingine za bahari ambao wanazidi kuongezeka. Mfano hai tu ni mkuu wetu wa chuo sisi ni mwanasheria wa bahari, maritime lawyer, lakini yeye ni mkuu wa chuo sasa, anaongoza chuo cha bahari na amekuwa ni mhamasishaji mkubwa kabisa wa wanawake kuingia katika sekta ya bahari. Pia kuna mfuko ambao unatoa mkopo wa wanafunzi ambao wanasoma kozi zinazoshabihiana na usafirishaji majini, lakini mfuko huu mahsusi au sana sana huwa inatoa motisha au mkopo kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake wanahimizwa hima hima waweze kujiunga na hii tasnia ya bahari. Chuo cha DMI kimezoeleka kwamba ni chuo tu cha ubaharia, lakini ni chuo ambacho kinahusiana na mafunzo yote ya usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa haraka haraka tu kuna usafirishaji za mifumo kama mitatu. Kuna usafirishaji wa anga, usafirishaji wa nchi kavu na usafirishaji wa majini. Kwa hiyo katika sekta ya usafirishaji wa majini, DMI ndo ina jukumu la kutoa taaluma. Kwa hiyo mafunzo yote yanahusiana na usafirishaji wa majini, DMI tunatoa mafunzo hayo. Pia vile vile DMI ina kituo au ina agent ya kutafutia wahitimu wa pale ajira nje ya nchi, kinaitwa Manning Agency. Kwa utaratibu wa Wapataji meli za kimataifa mara nyingi wanaamini kumwajiri mtu ambaye ametoka kwenye agent inayotambulika. Kwa hiyo DMI tuna kituo pale ambacho kimesaidia au kinaendelea kusaidia wanafunzi wengi kupata ajira nje ya nchi kama kwenye nchi za Falme za Kiarabu, kwenye nchi kama za Marekani, kwenye meli za utalii, nchi kama Korea na kadhalika. Katika usanifu na ujenzi wa meli, DMI tumejipanga kwa kiasi kikubwa. Kwanza ni katika eneo la usanifu. Usanifu ni kwamba ni ule design, uchoraji na kadhalika. DMI iko equipped na software zote za